Bwana Yesu, siku zote niwe wako Bwana Yesu siku zote. Nafurahi kusikia waniita, niwe wako Bwana Yesu siku zote. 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 Niwe wako Bwana Yesu siku zote.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni kwenye adhimisho la ibada ya misa takatifu siku hii ya leo ya tarehe 29 mwezi wa 4, ambapo tumekusanyika hapa pamoja kushuhudia wapendwa wetu Sister Anna, Sister Philomena na Sister Susan wakiweka nadhiri zao za kwanza. Tuwasindikize kwa sala ili maagano hayo, ili watakapojiweka wakfu kwa Bwana waweze kuyaishi kikamilifu katika maisha yao yote. Basi hiyo ndio nia kubwa katika siku hii ya leo. Tutasikia kwenye masomo yetu yote yatakayoongelea juu ya kujitoa kwa Mungu, kuitwa na Mungu kufanya kazi yake. Somo letu la kwanza tutasikia wito wa Samueli, jinsi alivyoitwa na akaitika akasema, mimi hapa, mimi hapa. Basi na hao wenzetu leo watasema mimi hapa, wako tayari kutumwa. Kwenye somo letu la pili tutasikia juu ya jumuiya ya kwanza ya waumini, jinsi walivyoishi kwa kushirikishana kwa umoja na hakuna aliyepungukiwa. Hiyo inatuleta kwenye nadhiri ya umaskini ama ufukara. Na pia somo letu la Injili tutasikia kijana anamwendea Yesu, anataka kuwa karibu naye, afanye nini ili aweze kuirithi mbingu? Anapoambiwa nenda ukauze ulivyo navyo gawie maskini, anatokomea moja kwa moja, kwa sababu alikuwa hayuko tayari kujibandua na mali na malimwengu.
Naweka nadhiri mkiwa mnajibandua na malimwengu. Basi kwa msaada wake Mwenyezi Mungu mtaweza kuziishi, lakini tukitegemea nguvu zetu, hata sisi ambao tumeshaweka hizo nadhiri hatutaweza. Kwa msaada wa Mwenyezi Mungu tutaweza. Kuna nia nyingine hapa. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya wito, kwa zawadi ya maisha. Tunawaombea wanovisi wetu wanaoweka nadhiri zao za kwanza. Mungu awajalie neema na baraka katika safari yao ya wito, pia waishi nadhiri zao kwa uaminifu. Tunawaombea aspiranti wetu wanaoingia katika hatua nyingine ya malezi. Mungu awabariki na kuwaangazia ili wazidi kusikia sauti yake na kuitikia wito waliojaliwa. Tunaliombea shirika neema na baraka katika utume mbalimbali linalofanya. Ndugu zangu, tukiri makosa yetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana naomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba wajalie wa ndugu zetu uliowavutia nia ya kumfuata Kristo kwa karibu zaidi, wapate kukutolea sadaka kamilifu ya ibada yao, ili waimalize vizuri hiyo safari walioianza. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha kwanza cha Samuel sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 10. Mtoto Samuel alimtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samuel alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamuita Samuel, naye akasema, mimi hapa. Bwana akamuita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samuel, Samuel. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita mtoto yule. Kwa hiyo Eli akamwambia Samuel, enenda ukalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samuel akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama, akaita vile vile kama kwanza, Samuel, Samuel. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako nasikia. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 32 hadi ya 35.